Waliponipiga panga nikaanguka chini. Walikuwa ni watu 8. Mkono ukawa umevunjika, mifupa yote ikavunjika, kwa hiyo mkono hauna kazi, nimeshalemaa. Basi baada ya hapo wakachukua baskeli, wakakatakata baskeli, zilikuwa 5. Mbili hizo tatu waliondoka nazo. Zilizopatikana ambazo zimekatwa mapanga ni 2, ila 3 waliondoka nazo. Wakachukua na junia 3 za maharage aina ya njano, wakachukua na pampu ambayo sasa ilikuwa inanisaidia kwa kilimo cha nyanya. Wakachukua na fedha ambazo nilikuwa nimeuza tenga 2 za nyanya, ambazo hizo hela zilikuwa mfukoni.
Wakaingia ndani wakasema leta hela, leta simu. Ndio wakapiga sasa, wakawa wanapiga fimbo na mimi kama nazuia zinapigwa, maji kaangukia kwenye nani huku kwenye visigino, maji kaangukia wapi? Wao waliacha pale wakiwa ni kwamba mimi nimekufa.
Saa 6 ya usiku ndo tulipovamiwa kwenye makambi yetu. Walipotuvamia hapo ndo wakatubaka kwa muda mwafaka, wakatubaka mimi na binti yangu. Alafu mimi ni mama mjamzito mwenye mimba ina miezi 4.
Walivuta wakanipeleka karibu na mahindi, mmoja akawa ananibaka. Alafu hao mababa ndo wakatokea, wale Wasukuma wakawa kama vile wamekimbia. Mimi ndo nikapata balance ya kuwaponyoka, nikakimbia, nikaenda kujificha huko kichakani.
Mimi nilibakwa na hao vijana ambao ni Wasukuma. Nilibakwa mbele ya mume wangu, na kuna vitu baadhi walibeba, gunia 2 za maharage, nguo zangu walibeba, nguo za mtoto pamoja na sola, simu na betri.
Katika uvamizi uliofanyika kuna wengine wamekatwa mapanga, kuna wengine wameibiwa mali zao. Kwa hiyo ninyi kama serikali tunawaombeni muweze kutusaidia juu ya hili. Na zaidi ya yote tulitaka mtupe ufafanuzi juu ya eneo hili tunapofanyia kazi. Kama wanaruhusiwa wao kuendelea kufanyia shughuli zao, waendelee kufanyia shughuli zao, sisi tuweze kuwapisha. Na kama endapo itaonekana kwamba sisi tunayo haki ya kuendelea kufanyia shughuli maeneo haya, tunaombeni napo pia muweze kutoa tamko kama serikali.
Sisi wao Wasukuma wanakuja mchana wanalisha mashamba, tukisema jamani acheni kuchungia kwenye mashamba, wanasema sisi tunatoa hela nyingi serikalini. Tunapotoa hela serikalini, sisi wenyewe hapa mnatakiwa muondoke, kwa maana hamjulikani. Kwa maana sisi tunatoa hela nyingi, hata kama tukichunga, hata kama tukipelekwa kule tunaweza tukauza hata ng'ombe 3, wewe unabaki jela, sisi tunatoka. Kwa hiyo serikali tunaomba kwa hili muweze kutuangalia na sisi kama wakulima.
Watu 4 wamekwisha kukamatwa wanaoshukiwa kufanya uhalifu. Taratibu zinaendelea za kufikishwa mahakamani, lakini bado jeshi la polisi tumelielekeza na tunarudia kulielekeza liendelee kuwasaka na wengine ambao wanahusishwa na ubakaji huo, wanahusishwa na uporaji huo, wanahusishwa na uhalifu huo ambao sisi kama serikali tunasema kila raia, kila mwananchi anastahili kuishi katika nchi bila kufanyiwa uhalifu wote, huku vyombo vya usalama vinalo jukumu la kuhakikisha kwamba vinatokomeza uhalifu. Lakini jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa, maeneo yetu katika wilaya ya Tanganyika yote yamefanyiwa mipango ya matumizi bora ya ardhi, na tunaendelea kuwasihi na kuwahimiza wananchi wasijichukulie mamlaka, wasijichukulie sheria mkononi za kwenda kuvamia misitu. Eneo ambako umefanyika uhalifu, si mfugaji si mkulima alikuwa na haki ya kwenda kufanya shughuli za kibinadamu kule. Nakemea tabia hii isijirudie tena. Tabia ya uhalifu na ubakaji tunaikemea. Tabia ya kuvamia misitu nayo tunaikemea. Kila mwananchi afate sheria za nchi yetu, afate taratibu ambazo zimewekwa. Kama kuna mtu anahitaji ardhi ndani ya Tanganyika, afike ofisi za mkurugenzi, atapewa maelekezo kuzingatia matumizi bora ya ardhi.